Naitwa Roda Mayugu, ni afisa masoko Shirika la Viwango Tanzania. Sisi kama TBS tumefika kwenye maonyesho haya, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kwa wajasiriamali. Kwa wananchi, elimu ambayo tunaitoa, tunawakumbusha kuhusu faida za kutumia bidhaa zilizothibitishwa ubora wake na TBS, kwa sababu wanapotumia bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora wake na TBS, maana yake wanakuwa wanaepuka madhara mengi ambayo yanaweza yakajitokeza endapo watatumia bidhaa hafifu. Lakini pia tunawakumbusha kuhakikisha wanasoma taarifa ambazo zinapatikana katika bidhaa, kwa sababu kwa kusoma taarifa hizi ni njia pekee ambayo unaweza ukagundua kwamba bidhaa hiyo imethibitishwa, lakini pia iko katika muda wa matumizi, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna watu wanapitia changamoto ya kununua bidhaa ambazo zimepita muda wake wa matumizi. Kwa hiyo huo ndio wito wetu kwa wananchi wanaopita katika mabanda haya. Lakini kwa wajasiriamali wadogo na wakati, kama mwenzangu alivyoongea, tunawapitia katika mabanda yao, tunaongea nao kuhusu changamoto ambazo wanakutana nazo na kwa nini hawathibitishi mpaka sasa hivi, kwa sababu shirika kwa kupitia mpango wa serikali linawathibitisha wajasiriamali wadogo na wakati bure kabisa pasipo gharama yoyote. Wanachotakiwa kufanya ni kuanzia SIDO. SIDO itawaandikia barua ya utambulisho kama wao ni wajasiriamali wadogo, na wakifika TBS watathibitishwa bure pasipo kupata usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo wito wetu katika maonyesho haya, tunawaomba wajasiriamali waweze kufika katika banda la TBS ili waweze kuelewa taratibu za kuthibitisha ubora wa bidhaa. Lakini pia tunawaomba wale wafanyabiashara wenye maduka yanayotumika kuuzia ama maghala yanayohifadhi vyakula, bidhaa za chakula, waweze kufika katika banda hili la TBS ili waweze kufahamu ni njia gani sahihi wanaweza kuhifadhi mazao yao au vyakula vyao pasipo kupata shida yoyote. Kwa hiyo tunawaomba wananchi pia wanapokutana na changamoto, aidha ametumia bidhaa ambayo haijathibitishwa ubora wake na TBS ikamletea madhara, ama ametumia bidhaa ambayo imethibitishwa na TBS lakini bado ikamletea madhara, aweze kutoa taarifa Shirika la Viwango Tanzania, na sisi Shirika la Viwango Tanzania tutawasaidia pasipo gharama yoyote.
Jina mimi naitwa Abeli Mwakasonda, ni meneja wa TBS, Shirika la Viwango Tanzania, kanda ya Nyanda ya Juu Kusini. Tunafanya operation mbalimbali kuweza kuelimisha na kukataza hizo nguo ambazo haziruhusiwi kuvaliwa ikiwemo chupi na vitu vingine. Wasivinue vitu hivyo kwa sababu wanaweza kupata magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine. Waenda kanunue nguo ambazo zimeonyeshwa na viwanda vyetu hapa nchini, nguo mpya. Lakini pia watoe taarifa TBS ni wapi hizo biashara zinafanyika ili tuweze kuchukua hatua kwa haraka, ili wananchi wasipate matatizo ya magonjwa katika miili yao.
Faida kwa ufupi ya bidhaa ambayo inakuwa ina nembo ya TBS ambayo ni shirika la ubora, shirika la kutoa viwango vya ubora wa bidhaa kwa hapa Tanzania. Faida mojawapo kwanza kabisa inamlinda mjasiriamali au inamlinda yule mtu ambaye anayetengeneza hiyo bidhaa, kwa sababu inakuwa tayari imeshaaminishwa na taasisi ambayo ni thabiti kwa Tanzania na ni taasisi ambayo pia ina standard kwa viwango vya dunia pia. Lakini pia faida nyingine ya kuwa na nembo ya TBS katika bidhaa, inakusaidia kuondoa udanganyifu, kwamba huwezi kufanya udanganyifu kwa sababu bidhaa ambayo unaizalisha unakuwa unazalisha bidhaa ambayo inaendana na viwango ambavyo vinatakiwa. Sasa kwa sisi ambao tunazalisha vyakula, maanake unakuwa unazalisha kitu ambacho ni standard au kitu chenye kiwango ambacho kinatakiwa kwa jamii. Lakini faida nyingine ya kutumia bidhaa ambazo zina nembo ya TBS, inakupa upana wa bidhaa yako kuipeleka au kuiuza mahali popote. Kama ulivyo sasa hivi dunia imekuwa ni dunia ya utandawazi, kwamba una uhuru wa kufanya biashara dunia nzima.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta 7.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa.
Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.